Tunaanzisha halmashauri ya wilaya ya Mbinga katika mamlaka ya mji mdogo. Yule bwana tukampa majukumu ya kusimamia maendeleo katika mji wa Mbinga kwa mamlaka ya mji mdogo. Wakati akiwa mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo alikuwa ni migogoro tangu asubuhi mpaka jioni, ilikuwa ni matatizo.
Tusikilizane jamani,
Alafu ndugu zangu wana Mbinga mjini, kata ya Mbinga A, leo anakuja kugombea, anataka udiwani na mnamtaji kumpa na kumshangilia,
jamani tusikilizane.
nitawashangaa sana, nitawashangaa kwa sababu nafasi ya mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo ilimshinda. Leo ataweza nafasi ya udiwani wa kata ya Mbinga mjini? Kuna watu wanasema, niliwasikia wanasema, nyinyi msimpe Mama Ngalomba mzee. Wewe tumemwambia yeye akabebe zege.
Hamna.
Tumesema huyu ni kiongozi, ninataka kiongozi anayeweza kuwaelekeza wananchi, anaweza kuonyesha njia na anaweza kuhamasisha maendeleo.
Sawa sawa,
Swala la uzee, hata mimi nilipo hapa sikuanzia umri huu, nilikuwa kijana na sasa naenda utu uzima.
ndio.
Hata yeye anayesema yule mzee, na yeye alikuwa kijana anaelekea uzee. Kwani uzee ni tatizo?
Sio tatizo.
Kwa mara nyingi tunasema uzee ni dawa.
Kweli.
Na mimi nachopenda halmashauri ya Mbinga ya mji, wapo vijana wengi, wazee wachache, hao ndio wenye hekima.
Ndio.
Na mimi naomba tuwatumie. Walio wengi walienda kwa Mama Ngalomba kuomba mchango wa mawazo, msaada, hata wa fedha, hawakuangalia uzee. Leo anagombea anasema mzee, mbona hela yake mlipochukua mkusema? Mbinga oye! Yaani uzee unakwenda kugombea, lakini wakati unaenda kuomba mchango wa mawazo kwa Mama Ngalomba hukuangalia uzee, uliangalia busara na hekima zake. Uongo kweli?
Kweli.
Ndugu zangu, tuache maneno ya kashfa. Na mimi nasema mtu anayeanza kuangalia vigezo vya namna hiyo na kutoa sababu, huyo ameshashindwa kwenye uchaguzi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbinga, tuwe na msimamo mmoja wa kuhakikisha maendeleo ya Mbinga mjini yanaendelea, tukiungana na madiwani wa halmashauri ya Mbinga mji pamoja na mbunge wetu Bwana Jonas Mbunda, ambaye kwa sasa wanambinga wamesema chaguo letu ni Jonas Mbunda. Na kwa taarifa yenu, sisi kama Chama cha Mapinduzi, chama sikivu kinachojali mawazo ya watu, tulizingatia maoni yenu, tukasema safari hii tunamleta Mbunda.
Asante.
Ombeni sana ndugu zangu, tusifanye majaribio, tusifanye majaribio kwa sababu tunakwenda kuunda dola. Tufanye mambo ya uhakika, tuchague Chama cha Mapinduzi, wachagueni wachapakazi, tuende tukafanye mambo ya maendeleo. Tuache ubabaishaji wa kutangaza mambo ambayo hayatekelezeki. Sisi sera zetu zinatekelezeka. Mwenyekiti ameonyesha ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, na mimi mkinipa ridhaa hiyo tarehe 28 kwa kushirikiana na serikali itakayokuwa madarakani, nitakwenda kusimamia kuhakikisha kwamba shughuli zote za maendeleo katika jimbo la Mbinga mjini zinatekelezwa. Na niwahakikisheni, mimi sina tabia ya ubabaishaji, nitakwenda kusimamia na mtaona kwa macho yenu yale yatakayotekelezwa. Lakini naomba niwape machache ambayo yapo kwenye ilani yetu ya mwaka 2020 2025. Swala la kwanza, swala la miundombinu ya barabara.
Katika kipindi hiki cha miaka 5 ijayo tutahakikisha kwamba sehemu kubwa ya barabara inayozunguka mitaa ya Mbinga mjini inawekwa lami, na barabara zingine ambazo zinatoka nje ya Mbinga mjini zitajengwa kwa kiwango cha changarawe. Sehemu zote ambazo zinahitaji mifereji na madaraja nazo zitakarabatiwa ili kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara katika mji wetu wa Mbinga inakuwa iko katika hali nzuri. CCM oye! CCM safi! Katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 kuna sera ya swala la elimu kwa vijana wetu. Katika utekelezaji wa sera ya elimu tutasimamia na kuhakikisha kwanza tunatoa elimu bila malipo kwa vijana wetu wa shule za msingi na shule za sekondari. Sambamba na hilo, wakati tukiendelea kutoa elimu isiyokuwa na malipo, tutasimamia na kuhakikisha miundombinu kwenye shule zetu za msingi na shule za sekondari inaimarishwa. Miundombinu hiyo ni sawa na kujenga madarasa, kujenga vyoo na mabweni kwenye maeneo ambayo yatahitajika ili watoto wetu waweze kulala na kuishi katika mazingira salama. CCM oye! CCM oye! Kama nilivyoambia kwamba mimi ni mkazi wa Mbinga kwa muda mrefu, nafahamu tuna changamoto ya maji. Kuna changamoto ya maji. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba miundombinu inayohusu maji inasahihishwa, inarekebishwa na sehemu nyingi watu wanapata maji safi na salama. Hiyo nitalisimamia kwa karibu na matokeo yake mtayaona, kwa sababu mimi sijaomba kuchaguliwa kuwa mbunge ili nikafanye mchezo wa kuigiza. Mimi nakwenda kufanya kazi. Ndugu zangu wana Mbinga, najua kuna tatizo la umeme katika maeneo mbalimbali. Sambamba na kufanya masuala ya maendeleo, tutasimamia na kuhakikisha kwamba ndugu zetu mnapata umeme wa uhakika ambao utasaidia kufanya shughuli za maendeleo na kuishi katika maisha ya mwanga. Ndugu zangu wana Mbinga, najua tuna changamoto kubwa sana kwenye swala la matibabu, lakini kwa kuwa tuna hospitali ya wilaya tunajua haijafikia viwango vinavyokubalika. Tutakachokifanya katika awamu hii ya serikali itakayoshika madarakani kwa kipindi cha mwaka 2020 2025 ni kufanya ukarabati wa uhakika katika hospitali yetu ya wilaya ili ndugu zangu na ndugu zetu wote muweze kupata matibabu sehemu ambayo ipo kwenye hali nzuri.